Na karibu sana katika channel ya Mo Kelvo TV. Kama kawaida, kama hujasubscribe, ensure you subscribe. The aim is always for more stories. Yeah, wadau, leo tumepatana na nimechukua wasanii wakubwa kutoka different counties in Kenya. Huyu tunamuita JJ, ni msanii mkubwa sana kutoka huko mpaka ya Tanzania na Kenya. Haya, mnapomwona pale anaitwa Mose, Mose from Kakamega. Yeah, the spoiler man.
Exactly.
Yeah, leo ningependa tuzungumzie mambo machache. Kuna hii swala ya wasichana, ladies. According to you, kwa nini ladies huwa wanaringa? Wanaringaga kwa nini? Na how do you see it? Unaonanga kuringa kwa wasichana ni nzuri ama ni mbaya ama wanafaa kuaje according to you?
According to me, kwanza asante sana kwa kutukaribisha leo katika channel yako.
Yeah. Yeah.
Yeah. Hey guys, you must follow this guy Mo Kelvo pale. Kama venye alivyowatangulia kuambia, M is always for more stories.
More stories.
Now here is the story.
Yeah.
Yeah, swali leo niuliza ni kwa nini wasichana wanapenda kuringa sana?
Yeah.
Ha?
Yeah, kwa nini wasichana wanaringa sana by the way?
Yeah, so kitu kaa hiyo manze, kitu ya kwanza unajua wasichana wanaona boy child hawezi akaishi bila yeye. So the more unabembeleza dem, hiyo pia inamfanya anaringa sana, unaona? Yeah, so tukaa hiyo kitu pia ya pili ni ile anajiona kwa market sana. Yeah, msichana akiwa mrembo vile.
Wanakuwa na different option.
Yeah.
Anaweza choose mwenye anataka.
Anajiona ako on demand sana. Unajua kitu ikiwa on demand always lazima haitajipa at once, lazima ilete issues ka hizo kuringa.
Sasa unajua kumekuwa na hii swala ya msichana unaweza muita hata kama unamuitia kitu important, unapata like tuseme saa hii msichana ameangusha like passport, alikuwa anaenda like majuu, ameangusha passport. Alafu umuite, ujaribu kumuita, anaringa, alafu anaenda anakuona tu wewe ni fala. Yaani unapata hiyo kuringa bana. Unaona hii kuringa iko ni unaichukulianga positive ama ni negative sana according to you?
Mi kwangu mie naichukulia kuwa yani si jambo la halali.
Yeah.
Mbona uringe sasa? Kwa sababu uko na passport.
Yani tuseme yani hii kuringa wasichana, unapata msichana anaringa sana na in fact tuseme for example aangushe kitu important na upate ni boy alikuwa nyuma, ajaribu kumuita, amuiti, ampee hiyo passport ameangusha. Msichana anakuwa na ile mindset ya huyu boy anataka kumkatia. Sasa unaona, according to you, unaona unaweza elezea aje kuhusu hii kuringa ni mbaya ama unaichukulianga aje wewe?
Asante sana. Kwanza wacha nikwambie hivi. Mimi kuringa sipendelei kuringa kabisa. Mimi mtu anaporinga namuona kuwa mkumbavu.
Unamwona kuwa mpumbavu?
Namuona kuwa mkumbavu.
Kwa hivyo msichana ukimuita anafaa kuitika, ukikohoa tu anaitika.
Wajua ni aje? Si wavulana wote wanaita wasichana kwa sababu ya mapenzi.
Anaweza kuwa unamuitia kazi. Hadi wasichana unaweza waitia kazi waona kama wanakataa tu. Sijui hii generation iko aje.
Hasa hii Kenya yetu hii. Unapoita msichana anaona unataka kumkatia.
Anaona kama unataka kumkatia.
Ya, unataka kumchinjia yani.
Unataka kumkula na umwache.
Umekuja umkule, umwache.
Umwache.
Hiyo ndio mindset ya wasichana wetu sasa, wako na hiyo akili ya ukumbavu.
Hey, na swali lingine ningependa kuwauliza wadau ni history ya wasichana siku hizi hawataki kudate. Aswa wasichana tuseme for example umeona msichana mzuri, is it good thing to ask her out ama umuulize ni unafaa kumuuliza ana date ama date ama unafaa kwenda direct to the point umwambie unamtaka ama unafaa anakuambia nini, we should be friends? Unaweza nini, unaiona aje wewe?
Yeah, according to me, to ask a girl for out sio kitu mbaya. Unaona? Kuna ile out mnaenda tu for more interaction, kujuana. Building friendship ni kitu ya muhimu sana, unaona? Unaweza kuwa umeshika sehemu then ustukie, kumbe huyo mtu mnakutana hapo ni yule mmemlifutana at first. So, kama mli make friendship, hiyo ni kitu mzuri. Then pia umesema eti kumwambia tu eti nakutaka at first time, unaona?
Ai.
Hiyo nayo maboy venye tuko bana, lazima unakanyagia kwanza, unatengeneza floor, unaona, ground. Lazima ikae fiti kwanza, unaanza pole pole. So, huwezi ukataka kujenga nyumba at once uanze kupiga mabati. Unaona? Lazima uanze kwanza na uko chini floor mzee.
Oh.
Ukipanda. Yeah.
Sasa nikuulize, the time you are friends, ile time mmekuwa marafiki, anafaa kuwa unajua uko na hiyo mindset ya kumdate ama inafaa kuwaje mtu wangu wa nguvu?
Shukran. Unapoanza haifai msichana ajue unataka kumdate. Kuja kirafiki. Kuja kirafiki, Mfanye akuwe karibu na wewe, alafu mambo mengine utafuatisha moja baada ya moja.
Na sasa nikuulize, wewe umekuwa karibu na yeye na hujajua bado kama ana date na unataka, uko na mindset ya kumdate, hujamwambia, alafu upate ako na mtu. Huoni hiyo ni wastage of time?
Najua nitakuwa nimepoteza muda, lakini vile mwenzangu amezungumza, mambo unaenda pole pole.
Pole pole.
Pole pole.
Ah, okay. Ah, swali lingine ningependa kuuliza ni swali ya is it possible kupata boy ana approach one lady, alafu venye tu mademu wanataka wanasemanga boys should be, if you approach some nini mtu mmoja, ustick na huyo mmoja hadi akubali. Sasa hiyo ni poa ama boy anafaa ku approach more than 20 ladies ndo mwenye atakubali akubali, ama unaonaje?
Mzee, unajua haya maisha ya siku hizi bana. Pia mtu unakuta kuna stima lakini lazima kuna generator, si ndio? Sometimes ikienda. So hii life
Kwa hivyo nikuulize wewe, tuseme tu for example, tuseme like you are, tuseme for example you are not dating and you want to date. Nikuulize, do you approach, una approaching dem moja alafu una stick na yeye hiyo approach yako hadi akubali ama akatae ndo uende mwingine, ama una approach different ladies?
Unajua sasa hapo kuna vile uta approach wa kwanza, aanze kupiga piga michanga michanga vipi, unaona? Anakuambia eti subiria sijui mara kiasi, sometimes anakubeba kitoto anakuambia eti ana date. So hiyo time ukimpea time ya kufikiria, unatafuta mwingine hapo kando. So unaendelea na yule. So huyo akija kufikiria kama amemature vizuri, akija ku accept, akijipa before yule mwingine ajipe, una stick na mmoja, unaachana na yule. Unaona? Usio umechoma bet both side. Hivyo sasa. Unaelewa according.
Yeah. Yeah, na nikuulize, tuseme for example umekuja ukadate wasichana tu wawili na ile time unafaa ku accept na accept wote wawili. Do you unaambia mwingine umepata mwingine ama you stick with both?
Kwangu siwezi. Mimi nitakaa nao wote.
Hata kama ni watano?
Hata kama ni watano. Ninapoambia huyu, nitawapoteza wote. Wacha ning'ang'ane nao.
Walai. Kwa hivyo ikijipa unachukua tu wote.
Fomu ikijipa, kwenda nazo.
Alafu nikuulize, is it possible for a man to date a lady without sex?
For man, according to me, it is not possible.
Yeah. Unajua wanasemaga utamu wa chai ni nini? Sukari.
Sukari.
Na utamu wa relationship ni nini?
Kupambana basi.
Sex. Sasa hapo lazima bana. Hawezi ukaniambia msichana una date dem.
Huyu si wini.
Una date dem, then anakunyima hiyo kitu. Kwani anatunzia nani kama sio yako?
Ah, tuseme you are not married, in fact. You are not married, you are just dating.
Mimi I'm not married.
You are not married. Sa si wanasemanga sex is ni after marriage.
No. Hiyo ilikuwa kitambo bana. Saa hizi huwezi niambie eti utakuta hapo dem anze kukwambia eti yes, sijui nini hajui sex, hapana. Kwani class 6 alikuwa anafundishwa nini? Sasa alianza kumature class 6 anafundishwa hizo vitu. Alafu niambie saa hizi amefika kampo. Ah, hiyo nayo hapana.
Bro, nikuulize, na ukipewa mali uko sure utaanza kurukaruka uanze kuenda nje ama asa ukishapewa asali, uko sure utaendelea na kampeni kweli?
Hauwezi kula mboga type moja kila siku.
Lazima leo uko na nyama, kesho uko na kani sukuma veggies.
Lazima leo nikule omena, kesho sukuma, kesho kutwa nyama.
Wala nikuulize, mwanaume hadi akioa bedhe huwa anatulia?
Hakuna.
Kwa hivyo ni venye tu watu wanapenda tu kudanganya. Hakuna mwanaume loyal.
Hakuna mwanaume loyal kabisa.
Not unless ako na kasoro. Hey, bana.
Hata ukuwe muumini kiasi gani, lazima kuna mshirika fulani utamnyemelea na uko na mke.
Yeah. Yeah. Oh. Na msichana akikataa akikunyima nini unafanya nini? Ulisema unafaa kufanya nini? Unafaa kufanya nini?
Msichana akikunyima, mali ni yako. Dara msichana aive, tumia hata kidole, toboa hiyo suruali, ingiza chuma yako, toa kutu. Ama ni aje? Ni vipi mwenzangu?
Ni hivyo tu, ni hivyo tu. Unajua huwezi kuwa unaniambia eti wewe unachunga shamba ng'ombe wasije kula. Alafu ukienda tuvune unakatazwa eti hapana, usivune saa hizi. Na unaona chakula imekomana huko nje. Hiyo nayo haitamake. Kwani nani unataka aje kuchuma hiyo chakula hapo?
Ah, by the way. Oh, swali ya mwisho wadau ningependa kuuliza ni kuhusu hawa wasichana warembo by the way. I've been wondering hawa wasichana warembo sana huwa wana date kina nani? Juu mtu kama huyo huwezi msimamisha. Sijui anakuanga na shida gani. Hawa watu, hawa warembo sana wana datingi kina nani?
Yeah. So unaona warembo, kuna vile utakuta ni mrembo but kuna tabia nzuri, kuna mwenye ako loyal atakwambia yeah for sure. Thanks for telling me niko ni mrembo.
Yeah, so niko na date. Hiyo utamuelewa, unaona akikwambia hivyo. Lakini sasa kuna hao wengine vyereere. Unajaribu kuita dem namwambia, "Ai, excuse me." Anakwambia nini? Namwambia, "Ah, si kuongea tu kiasi sijui nini, mnajuliana hali." Anakwambia, "Ah, wewe sio type yangu." Kwani aliumbwa na nini? Si wote ni udongo. Yeye aliumbwa na chuma kwani? Ama ni aje?
Sasa demu akikuringia, how do you take that? Nini akianza kuleta hizo vitu za nini sijui nini unamwestia time sijui you are not type, you are not si type, wewe si type yake, unamwambia ngaje?
Mimi msichana akiniambia mimi si type yake, kwanza namwachia ulimwengu basi.
No. Halafu namlaani.
Na ninamfuatisha na laana.
Unaenda kulia unamlaani.
Nenda ukakatiwa na wababa huko basi.
Oh. But nimenotice wasichana wengi wanapenda wababas. Wanadharau vijana sana.
Masponyo.
Vijana hawana hela, hawana pesa.
Hawana hela.
Wanaona sisi vijana hatuna pesa.
Shehe za ndani hizo sasa.
Wanasema vijana atakula 2 hours, mzee atakula for 20 minutes na anakupea 20K.
Ai walai.
Na kijana soda ya 35 anakula 2 hours.
Eh.
Na style zote za hii dunia.
Anyway, thank you for watching Mo Kelvo TV. Kama kawaida waambie wa subscribe.
Yeah. Kwanza kabisa wacha ni shukuru station yetu ya Mo Kelvo TV.
Yeah.
So Mo Kelvo TV, studio ambayo inaongozwa na msanii mkubwa sana kwa jina la Mo Kelvo.
Yeah.
Yeah. So ukiingia hapo hivyo, by the way ni comedian huyo man, ni comedian. Ukiingia hapo hivyo, comment, subscribe, share and like.
Yeah.
Manze, unapofanya hivyo pia unaeleza mwenzako ufanye hivi na hivi, wacha tusaidie huyu msanii wetu mdogo, tumpeleke juu kabisa.
Ya vipi?
Yeah, saa kama tulivyotangulia kusema ni kuwa M is always for More stories.
more stories.
So ingia pale hivyo YouTube, search Mo Kelvo TV.
Yeah.
And usisahau kuclick the bell button please kindly. Sawa.
Yeah guys, venye umesikia kama hiyo imepunguza ingia hapo like, we are comedians, don't take it personal. We are only discussing the issues as been raised by male child, boy child. Au nini the female wamekuwa wakidharau vijana, but it's not. We all come together, we share issues together. Next tutakuwa na topic ya kwa nini boys ladies wabaya. So usitake it too personal. We are both side, we are human beings. We love you. So subscribe to Mo Kelvo TV. Thank you for watching. Let's meet next time.